Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, karibu tena mfuatiliaji, mtazamaji wa Dar20 TV. Make sure that kama mara yako ya kwanza unaungana nasi hii channel, bonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele itotokea ili uendelee kuwa mwanafamilia pindi tu pale taarifa zetu zinapotoka, unajihakikishia kupata taarifa muda huo huo. Yes, 2022 FIFA World Cup qualified Qatar. Hiyo ni post kutokea Taifa Stars. Leo tunafahamu kuna mtanange mkali kati ya Tanzania dhidi ya DRC Congo ambapo utachezwa mida ya saa 10 leo jioni. Tutaenda nao live of course, ndio maana kukumbusha kama hauja subscribe, bonyeza maandishi mekundu ili usipitwe na mtanange huu mkali kati ya Tanzania pamoja na DR Congo. Yes. Sasa nadhani kama ilivyoada, of course timu ya taifa Tanzania tayari washawaita wale viungo wao bora kabisa ambapo wanachezea katika ligi kuu mbalimbali duniani. Namzungumzia mtu kama Mbwana Ali Samatta ambaye anacheza katika timu kutokea huko nchini, alikuwa Fenerbahce na pia amekinukisha katika timu ya Aston Villa. Hivyo tunaona ameingia ni Tanzania kwa ajili ya kuungana na wachezaji wenzake kwa ajili ya kucheza na timu ya DRC Congo. Yes, pia tunaona kocha amezungumza mazito kuelekea mechi hiyo dhidi ya DRC Congo kwamba tayari wachezaji wetu wa kimataifa washaungana nasi, hivyo muda wote kuanzia sasa wako fiti kwa ajili ya kukutana na timu hiyo kutokea Congo. Nini maoni yako? Unazungumzaje timu ya Taifa Stars kuelekea mechi dhidi ya DR Congo? Naipa asilimia ngapi kuelekea mechi hiyo ili tuweze kufuzu na kwenda mbele zaidi kwa ajili ya kufikia michuano ya kombe la dunia nchini Qatar? Natumaini Tanzania leo itaibuka na ushindi. Yes, nachokumbusha tu kama bado hauja subscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia pindi tu taarifa zetu zinapotoka, ujihakikishie kupata taarifa muda huo huo. Thank you sana kwa time yako. Bye bye.